Na kutokana na hayo, walimu wa shule za sekondari na msingi JSS katika kaunti ya Taita Taveta wamefanya maandamano ya amani hadi kwenye afisi kuu za tume ya kuajiri walimu nchini TSC katika kaunti hiyo, wakilalamikia malipo duni ikilinganishwa na gharama ya juu ya maisha ya sasa. Yanajiri huku wenzao kutoka kaunti ya Mombasa wakiitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuajiri walimu rasmi, huku wakitishia kutorudi shuleni kwa muhula wa pili hadi pale ambapo matakwa yao yatakaposikilizwa. Na katika kaunti ya Trans Nzoia, muungano wa walimu wa sekondari na msingi umejitokeza na kuishinikiza TSC kuheshimu uamuzi wa mahakama iliyoamuru walimu kupewa uajiri wa kudumu. Hali sawia ilishuhudiwa huko Kwale ambapo walimu hao walifanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao.
So what we are asking the government is one. Number one, confirm the teachers. We were told by Ndindi Nyoro that money had already been allocated to confirm these teachers. These teachers have suffered. 17K is not enough.
Beside being paid 17,000, we are being overworked. Yes. So ningependa TSC waongeze walimu JSS. Mwalimu mmoja anafundisha 40.
According to the court law, which was passed in 17th of April, it says that internship is illegal. So we need to urge the TSC and the government to ensure that we as JSS interns are confirmed on P and P terms so that we can have job security.
It is illegal. Koti iliamuru tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu na ikasema internship ni illegal, kumaanisha TSC inaendeleza mambo kinyume cha sheria.
Na tumeanza kupenda kazi yetu. Shida ni tunataka tuajiriwe na serikali ili tuendelee kutumikia nchi yetu. Sisi tunapenda nchi yetu na hatutaki jinsi ambavyo tunafinyiliwa.
Need to be respected by TSC. Yes. One of the pronouncements of the court was that internship is illegal.
We are saying no more to what? To slavery.
Yes. No more to slavery.
No.